Mzee wa Mikito Nunu.
Pembeni huku mtoto Konde Boy hayupo. Hii moto ule angekuwa na Konde Boy yupo pembeni huku. Hawa jamaa walikuwa 10. Yaani kabisa 10. Hawa Namungo yani sijui wasitokee uwanjani. Yani kama kuna uwezekano wangeenda kuongea tu na TFF kabisa, wasitokee kabisa uwanjani. Na yali kabisa naamini kabisa kutakuwa na 10 hapa uwanjani. Wasitokee kabisa kwa Mkapa. Namungo wallahi kama wananisikia huko walipo, wasitokee uwanjani.
Haya ni siku ya Simba Day ya leo. Pambe tu kwa kweli. Yaani nimefurahi, nimeenjoy kabisa, tumefurahi sana wanawake zetu, tumewapa support na wamecheza vizuri, wamefunga magoli, tumefurahi sana.
Au sio? Kila la heri.
Bye.
Jamaa zenu wapya wakina nani?
Yawa Utopolo.
Utopolo.
Wewe Utopolo sijui ndio wanakaa sijui hapo Jangwani.
Ndio timu gani hiyo?
Hapo sehemu ambayo hakuna kitu. Ndio hapo sehemu hakuna kitu ndio
Sana.
Naam. Labda ulitegemea hiki ambacho umekiona kwa Simba?
Alitegemea kwa sababu Simba ni timu nzuri, Simba ni mabingwa wa nchi, Simba imefanya usajili mzuri. Kwa hiyo tumeweka ili wadau wa mpira mguu hapa nchini waweze kuona usajili wetu. Usajili wetu umekuwa hadharani, watu kizuri kina
Kinajiuza. Kibaya kiko wapi?
kiba
Kibaya kiko Dodoma.
sijui kinajitembeza huko.
Naam, performance ya Twanga Pepeta mara ya pili leo na perform katika Simba Day, umeionaje?
Ilikuwa nzuri, ni mara ya tatu.
Mara ya tatu, yes.
Ni mara ya tatu toka Simba Day waanzishwe, ilikuwa nzuri na kizuri zaidi leo tuliongeza entertainment, na kama unavyoona entertainment zilikuwa nyingi na watu wameitikia, watu wamekuja kwa wingi. Unaona, kwa jinsi tulivyopanga ndio tulivyofanikiwa.
Salamu kwa ndugu zako ambao wako Dodoma.
Ndugu zangu wajipange, tutakutana nao, wasisahau goli 4.
Nashukuru sana.
Asante.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli bwana. Sisi watu wa Simba, Onyango ndo atakuwa beki bora hapa. Kama nabisha ndugu mtangazaji, nipe miezi mitatu atakuwa beki bora wa mwezi.